Uzinduzi wa kampeni ya kuhamasisha usafi katika wilaya ya Kati. Mkuu wa Mkoa wa Kusini Hamida Musa Hamisi amesema amepata mabadiliko makubwa kutoka baraza la mji Kati na kuwa baraza la manispaa wilaya ya Kati, na kusema hilo ni jambo kubwa na kuwa na hadhi ya kuwa baraza la manispaa, sambamba na kuwataka wananchi kusimamisha swala la kutunza mazingira na kusema mji wa Tunguu ni mji mkubwa katika wilaya ya Kati. Hayo ameyasema katika kampeni ya kuhamasisha usafi katika wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja.
Sasa hivi tuko katika mabadiliko makubwa ya kuitendea haki ile hadhi ambayo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi aliridhia tupandishwe hadhi kutoka baraza la mji Kati na kuwa baraza la manispaa ya wilaya ya Kati. Hilo ni jambo kubwa kwa sababu Mheshimiwa Rais angesema bado tubaki kuwa baraza la mji, lakini viashiria vilivyopo vilionyesha wazi kwamba sasa tumekuwa na tuna haki ya kuwa na hadhi ya baraza la manispaa badala baraza la mji. Lakini unapopandishwa hadhi hiyo, kuna mambo lazima uyafanyie kazi, likiwemo jambo letu la msingi la kuhakikisha kwamba tunasimamia masuala ya mazingira, usafi na kupendezesha mji wetu. Ikumbukwe kwamba mji wa Tunguu ni miongoni mwa miji mikubwa ndani ya wilaya ya Kati. Sasa leo kuanzisha kampeni katika eneo hili la Jumbi mpaka Tunguu ni kielelezo tosha kwamba kweli sasa tunataka kuleta mabadiliko ndani ya wilaya ya Kati na pengine yawe makubwa kwa mkoa mzima. Mimi ninalea wilaya mbili, sitaki kuwa naipendelea yoyote, lakini watakaoanza vizuri tutawaambia, na tutakaoona wanaregea regea pia tutawaambia. Kwa hiyo kwa kuwa leo mmeanza na hili, bila shaka ndugu zetu wilaya Kusini na wao kesho kutwa wataniita kwa jambo kubwa zaidi. Kusini oye! Wilaya Kati oye!
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kati Rajab Ali Rajab amesema dhamira kuu ya kampeni hiyo ni kupanda miti na kusema watahakikisha pembezoni mwa barabara hamfanyiki biashara, kwani kwenye maeneo hayo mnatumiwa na watu mbalimbali kupita.
Na tupo katika eneo hili la Tunguu. Asubuhi tulikuwa tuna dhamira moja tu leo kuja kufanya uzinduzi wa swala la usafi, hasa ndo dhamira kuu. Ingawa tumeanza na kupanda miti, lakini dhamira kuu ni usafi. Kuna moja kati ya usafi, maana kupanda miti, barabara ikiwa na miti mizuri pembeni yenye vivuli, nayo pia tumesimamia swala la usafi. Kwa hiyo lengo la shughuli yetu ya leo asubuhi ni kuhakikisha kwamba wilaya yetu ya Kati tumezindua kampeni ya safisha pendezesha wilaya ya Kati. Na kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu tunajua dhamira ya waheshimiwa au viongozi wetu wakuu na sisi wenyewe wasaidizi wao kwamba wilaya zetu hizi zibakie kuwa safi, na ndio maana zimekuwa kelele nyingi masuala ya usafi, usafi, usafi. Kwa hiyo kwa kuona hilo tukaona ni vyema sasa tutengeze kampeni maalum kwenye wilaya yetu, na hii tumeanzia tu leo kwa kuzindua, kumkabisha mkuu wetu wa mkoa, lakini dhamira yetu kwamba tutaenda kila shehia, tutapita shehia kwa shehia kuhakikisha kila shehia inatekeleza vipi swala la zoezi la usafi katika shehia husika. Tunajua tuko nje ya mji, lakini kwa sasa tumekuwa manispa kwenye maeneo haya ya Tunguu, Jumbi, Ndijani, maeneo mengine majumba yamekuwa mengi, lakini kuna maeneo Kiboje, Uzini na maeneo mengine ambayo kuna mapori na mashamba shamba kidogo. Lakini hata kama tuko kijijini, maanake usafi gani unahitajika kwa eneo la kijiji? Lazima kuwe kuna madustbin ya kutilia taka, barabara zetu zisizongwe na miti lazima ziwe safi. Kwa hiyo tutajaribu kutengeneza hizo program na tumezindua leo, lakini tunataka kuelekea huko. Usafi wetu tunaenda kushughulika shehia kwa shehia, kila shehia ijijue kwamba shehia husika inatakiwa kufanya nini katika swala la usafi.
Naye mkurugenzi Daktari Mwanaisha Ali Saidi manispaa ya wilaya ya Kati amesema lengo la kampeni hiyo ni kupendezesha mji wao wa wilaya ya Kati.
Leo tumezindua kampeni yetu ya Safisha Pendezesha Wilaya ya Kati kwa kumtumia Mheshimiwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Hamida. Lengo la kampeni yetu ni kuhamasisha jamii kwa jumla katika swala zima la usafi na kupendezesha mji wetu wa Kati. Katika changamoto tulokuwa nazo Kwa Zanzibar nzima ni swala zima la usafi. Bado hatujafikia vile viwango tunavyotaka kama serikali. Kwa hiyo tumeamua kutenga muda maalum kuhamasisha jamii na kuelimisha jamii kuwa swala la usafi ni muhimu kwetu na lina ulazima wake. Sisi Baraza la Manispaa Kati tumetenga vitu mbalimbali vya kufanya katika programu nzima hii ambayo itachukua miezi 6. Kwanza tumeanza na hili zoezi la kupanda miti, lakini miti hii leo tumeanza tu kama miti 500. Lengo ni kupanda miti 5,000 ambayo tutaipanda wilaya Kati nzima. Tutapanda maeneo haya ya Jumbi, Tunguu, Dungazuze, Charawe na Ukongoroni. Lakini pia tuna warsha tutafanya, tutaenda kusafisha maeneo mbalimbali yanayotoa huduma kama hospitali, maskuli na masoko na sehemu mbalimbali ambazo zinajumuisha sana watu. Lakini tunataka kuhamasisha umma ambao kwa sasa tumeshaanza kwa mikutano mbalimbali, tumeshafanya mikutano kwenye shehia 22, kwenye shehia 42 tulionazo, kuhamasisha jamii, kuwasisitiza swala la usafi liwe sehemu ya maisha yao ya kila siku.
Kampeni hiyo ilianza na matembezi bango la mkoa mpaka kwa Bindau na kufanya zoezi la kupanda miti pembezoni mwa barabara. Kampeni hiyo ilifanyika wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, ikiwa na kauli mbiu pendezesha wilaya ya Kati. Mtazamaji wa KHD TV, usisahau kusubscribe, like, comment pamoja na kushare. Farhat Saidi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.